Yes, mpenzi mtazamaji, uchambuzi wetu huu hapa, tuanzie kule katika mzozo kati ya Hezbollah pamoja na Israeli, ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yamemuua kamanda wa Hezbollah. Shambulizi la Israeli limemuua kamanda wa ngazi ya juu kabisa wa wanamgambo wa Hezbollah kusini mwa Lebanoni, wakati mivutano kati ya pande hizo mbili ikiendelea. Shambulio hilo la anga karibu na mji wa pwani wa Tyre limetokea wakati kuna ongezeko la juhudi za kimataifa za kidiplomasia kuzuia mgogoro kati wa Hezbollah pamoja na jeshi la Israeli kuongezeka na kuwa vita ambavyo vinaweza kusababisha mgogoro wa moja kwa moja kati ya Israeli pamoja na Irani. Taarifa ya Hezbollah imemtaja kamanda aliyeuawa kuwa ni Mohamed na Elmene Nasera anayejulikana kwa jina la Abu Naheme. Naheme ni afisa wa juu sana wa kundi hilo linaloungwa mkono na Irani kuuawa tangu kifo cha Leb Sami Abdulrahmani aliyeuawa katika shambulizi la anga Juni 11. Wanasema kiongozi wa Hezbollah Hassani Nasrallah amemtaja Abdullah kuwa ni mtu muhimu katika kundi hilo tangu mapambano yalipoanza Oktoba 8 akiongoza kikundi cha Nasli. Na kule nchini Kongo tunaambiwa kwamba raia wanne wa China wameuawa na wanamgambo mashariki mwa DRC. Shambulio la wanamgambo wenye mgodi wa dhahabu katika jimbo la Ituri limewaua raia wanne wa China kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana na vyombo katika eneo hilo. Raia kadhaa wa Kongo wameuawa pia au kujeruhiwa katika shambulio hilo ambalo baadhi ya vyanzo katika eneo hilo vinasema kwamba lilifanywa na kundi la wanamgambo la Codeco wanaodaiwa kulinda maslahi ya kabila la Walendu dhidi ya kabila hasimu la Wahema. Mashambulizi kwenye mgodi pamoja dhidi ya msafara ni jambo la kawaida huko Ituri na kadhalika kusini, katika jimbo lingine lenye utajiri wa dhahabu la Kivu Kusini ambako kuna wachimba migodi wengi raia wa China. Mizozo juu ya dhahabu kati ya wakazi wa Kongo pamoja na wachimba migodi raia wa China ni jambo la kawaida. Codeco ilifanya mashambulio kwenye mgodi wa Wachina sio mbali na mji wa Abombi katika wilaya ya Djugu. Naibu gavana katika jimbo la Ituri Jean Pierre aliambia AFP. Walisema kwamba tuna idadi ya awali ya Wachina wanne waliouawa na wanajeshi wawili wa FARDC walijeruhiwa. Vyanzo vingine katika eneo hilo vimesema raia sita wa China ndio waliouawa, vile vile walinzi wao, wanajeshi wawili wa Kongo pamoja na raia wawili waliuawa pia. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa Benki ya Dunia imesimamisha kuipa mikopo nchi ya Gabon. Benki ya Dunia imesimamisha haki ya Gabon kupewa mikopo ya ruzuku kuanzia Julai 1 kutokana na kushindwa kulipa madeni yake ya zamani. Barua ambayo Reuters imeiona imethibitisha siku ya jana. Taifa hilo la Afrika ya Kati kwa sasa linalipa takribani mkopo 11 ya Benki ya Dunia kulingana na tovuti ya benki hiyo. Benki ya Dunia imekubali kuikopesha au kuipa Gabon pesa ambazo sio deni zaidi ya dola bilioni 1 tangu mwaka wa 2012 na kutoa zaidi ya dola milioni 700. Benki hiyo ilisema katika barua kwamba madeni ambayo hayajalipwa yalikuwa ni karibu dola milioni 17 kufikia tarehe 30 Juni. Msemaji wa Benki ya Dunia amesema kwamba inasikitisha kuona barua rasmi imepenya na kufika katika vyombo vya habari. Kusimamisha kutoa pesa za mikopo ni utaratibu uliomo katika mikataba ya ufadhili, msemaji huyo alisema. Kuhusu Gabon, anasema tuna imani kwamba mamlaka zitachukua hatua za kurekebisha hali hiyo haraka iwezekanavyo, msemaji huyo alisema katika taarifa hiyo. Miradi inayofadhiliwa na Benki ya Dunia nchini Gaboni ni pamoja na afya ya umma, ukuzaji pamoja na ujuzi wa takwimu, kulingana na tovuti ya Benki ya Dunia. Anasema kwamba wanajeshi walichukua madaraka nchini Gaboni Agosti mwaka jana na kumwondoa Rais Ali Bongo. Nchini Uingereza pale tunaambiwa nchi hiyo chama kinachotawala kimekubali kwamba kitashindwa uchaguzi. Chama tawala nchini Uingereza kimekubali kwamba kitashindwa na chama cha upinzani siku moja tu kabla ya uchaguzi kufanyika.
Kura za maoni zimeonyesha kwamba Leba itapata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa leo na kufikisha kikomo utawala wa miaka 14 wa chama hicho na kumfanya Starmer kuwa waziri mkuu. Starmer pamoja na waziri mkuu Rishi Sunak wamefanya kampeni ya mwisho kabla ya vituo vya kupiga kura kufunguliwa. Kila upande umeonya wapiga kura dhidi ya kumchagua mpinzani kwa misingi kwamba atavuruga uchumi wa Uingereza. Chama hicho tawala kimesema kwamba wanastahili kuwashawishi wapiga kura ili kupata idadi ya kutosha ya wabunge ili kuwe na upinzani kwenye nguvu bungeni. Ukusanyaji wa maoni uliofanywa na Survation umeonyesha kwamba chama cha Leba kitapata viti karibia 484 kati ya viti 650 vya bunge. Idadi hiyo ni ya juu zaidi kuliko ya ushindi wa kishindo wa mwaka 1997 wa viti 418 chini ya uongozi wa Tony Blair. Chama tawala kimetabiriwa kupata viti 64 pekee, ikiwa ni idadi ndogo sana ya viti kwa chama hicho tangu mwaka 1834. Kule nchini Marekani, Rais Joe Biden ameapa kuendelea na kampeni licha ya shinikizo la kumtaka kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Wanasema Rais wa Marekani Joe Biden siku ya leo ameapa kuendeleza kuwania muhula wake wa pili, akipuuza hisia zinazozidi kuongezeka kwamba kushindwa kufanya vizuri katika mdahalo wa kwanza anakuambia kutasababisha jiondoe kwenye kampeni kuelekea katika uchaguzi wa tarehe 5 Novemba. Biden amesema kwamba ninagombea, mimi ni kiongozi wa chama cha Democrat, hakuna anayenishurutisha kujiuzuru, Biden aliwaambia washauri wake kulingana na afisa wa kampeni yake. Biden pamoja na makamu wa rais Kamala Harris walijitokeza katika hafla katika mkutano wa kamati kuu ya chama hicho kwa njia ya mtandao, wakihutubia kama fursa ya mazungumzo ya kina na kusisitiza umuhimu wa uchaguzi wa mwaka wa 2024. Biden amesema kwamba atasimama tena imara baada ya kuanguka kutokana na kushindwa kufanya vizuri katika mdahalo wa wiki iliyopita. Wanasema uhakikisho wa Biden kwamba atabaki kwenye kinyang'anyiro unajiri huku baadhi wa Democrats wakiwa wameanza kuhoji hadharani ikiwa rais huyo mwenye umri wa miaka 81 ana uwezo wa kiakili na kimwili kuendelea na kampeni katika kipindi hichi cha miezi 4 ijayo, na ikiwa atashinda uchaguzi, je, anaweza kuongoza nchi katika kipindi cha miaka 4 ijayo?